Mazuri kila siku. Umetupa neema na kibali cha kuamka, lakini pia kutupa nafasi ya kufika kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo. Pokea sifa na heshima, utukufu na baraka ni vya kwako Baba, na mimi ni chombo tu, ninaomba unitumie upendavyo na nguvu zako zikadhihirike, na ninaiweka wakfu siku ya leo mpaka siku ile ya Ijumaa. Mungu kaonekane kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Basi naomba uketi. Ninamshukuru Mungu kunipa nafasi na kibali cha kusimama mbele yako. Lakini nikupongeza wewe ambao umepata nafasi ya kuja kwenye ibada. Kwa majina ninaitwa mtumishi Matias Peter Ramazani kutokea usharika ule wa Mbezi Beach. Matias Peter Ramazani kutoka usharika wa Mbezi Beach. Na ujumbe ambao tutajifunza kwa hizi siku una kichwa kinachosema kujua ulimwengu wa roho. Kujua ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tutapita kwenye maeneo tofauti tofauti, na ninaamini Mungu atatupa neema ya maombi zaidi. Na neno ambalo tunasimama nalo ni kile kitabu cha Waefeso mlango ule wa 6 mstari ule wa 12 hadi 18. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12 hadi 18. Ninasoma katika jina la Yesu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, pate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari utupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Mstari wa 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Tunaona hapa namna ambavyo katika ulimwengu wa roho kuna namna ya kujipanga, kuna nguvu au kuna falme, kuna mamlaka zimejipanga. Lakini huu ulimwengu wa roho ni ulimwengu halisi kabisa. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu halisi kabisa na unafanya kazi yake kwa spidi sana. Na vitu vyote tunavyoviona, hata mimi na wewe, tumeanzia katika ulimwengu wa roho. Sasa huu ulimwengu wa roho uko katika pande mbili. Huu ulimwengu wa roho uko katika pande mbili. Upande wa nuru na upande wa giza. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu mbili, na hizi sehemu au hizi pande ni upande wa nuru na upande wa giza. Na kuna mfumo, pande zote mbili kuna mifumo ipo. Na huu upande wa nuru anasimama Mungu mwenyewe. Huu upande wa nuru anasimama Mungu mwenyewe. Huu upande wa giza ni adui shetani. Huu upande wa giza anasimama adui shetani. Na katika pande hizi zote mbili kuna mifumo iliyoweka. Kwa hiyo kuna upande huu wa nuru kuna mifumo, lakini pia upande wa giza kuna mfumo. Na katika maeneo yote haya mawili kuna mambo kama saba hivi. Kuna mambo kama saba hivi yapo. Jambo la kwanza, kwenye pande zote mbili kuna ibada. Pande zote mbili kuna ibada. Huu upande wa nuru kuna ibada, lakini pia upande wa giza kuna ibada zao. Lakini jambo la pili, pande zote mbili hizi kuna sadaka. Pande zote mbili kuna sadaka. Upande wa nuru kuna sadaka zinatolewa, na upande wa giza pia kuna sadaka. Jambo la tatu, Kuna tabia. Kuna tabia. Kwa hiyo upande huu wa nuru kuna tabia zake, lakini upande pia wa giza kuna tabia zake. Jambo la nne, kwa wanaoandika, kuna lugha. Hizi pande zote mbili kuna lugha. Yaani kuna namna ya ongea yao, kuna namna ya mfumo wa lugha ya kwao. Kwa upande wa nuru kuna namna ya mfumo wa lugha yao, lakini pia upande wa giza kuna namna ya mfumo wa lugha zao. Lakini jambo la tano, kuna wasimamizi. Pande hizi zote mbili kuna wasimamizi. Upande wa nuru ambao anasimama Mungu kuna wasimamizi wake ambao wanasimama kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia upande huu wa giza na kwenyewe kuna wasimamizi. Lakini jambo lingine ni kwamba pande zote mbili kuna mafanikio. Kuna mafanikio. Ila tu huu upande wa nuru mafanikio yake ni mafanikio yenye baraka. Lakini upande wa giza mafanikio yake ni mafanikio yenye laana. Kwa hiyo pande zote mbili kuna mafanikio. Lakini tofauti yake ni kwamba upande mmoja mafanikio yake ni mafanikio yenye baraka, ambayo hiyo baraka inakwenda mpaka kwenye kizazi inarithisha. Lakini upande huu mwingine mafanikio yake yana laana, kwa hiyo yatakuwa na ukomo, kuna mahali yataishia. Lakini jambo la mwisho kwenye hiyo mifumo, kuna mwisho. Kuna mwisho. Kwamba upande wa nuru kuna mwisho wake, na huo mwisho kuna zawadi ambayo inatolewa. Lakini upande wa giza kuna mwisho wake, na huo mwisho pia kuna namna ya mtu anakoelekea. Kwa hiyo upande wa nuru mwisho wake ni uzima wa milele, lakini upande wa giza mwisho wake ni moto wa milele. Kwa nini ninasema hili somo? Hili somo lengo kuu ni kwamba ujue uko upande upi. Ujue uko upande upi. Kwa sababu kuna watu wa aina tatu hapa. Yaani kwenye hili somo kuna watu wa aina tatu. Kuna mwingine yuko kwenye nuru, upande wa nuru. Mwingine yuko pande zote mbili, kwamba kwenye nuru yupo nusu na kwenye giza yuko nusu, na mwingine yuko kwenye giza kabisa. Kwa hiyo sasa tunajifunza ili kujua kwamba mimi niko wapi, kwamba niko kwenye nuru 100% au niko nusu kwa nusu au niko kwenye giza. Kwa hiyo tutakwenda kuona kwenye tabia huko, utakwenda kugundua okay, kumbe tabia zangu zinanifaa nikae upande upi. Na lengo kuu ni kwamba ukishajua uko nusu kwa nusu, basi utoke kwenye nusu moja uje kwenye sehemu ya nuru moja kwa moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo kuu pia la pili kwa habari ya ujumbe huu ni kupata nafasi kuushughulikia huo ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo yetu mengine yamekwamishwa kupitia huo ulimwengu wa roho, hasa upande wa adui. Kuna vitu ingetakiwa leo hii uvipate, lakini vimezuiliwa kwa sababu ya ulimwengu wa roho upande huo, na inawezekana kuna sababu za msingi zilizopelekea wao wapate nafasi ya kuzuia. Kwa hiyo tutakwenda kuona na huu ulimwengu wa roho, huu ulimwengu wa roho, upande huu wa Mungu kuna wenye mamlaka pia, na kuna ulinzi mkubwa sana, na hatuwezi kusema kwamba shetani anaweza kupambana na Mungu. Lazima hii niiweke vizuri ili uelewe. Shetani hana uwezo hata serusi moja ya kupambana na Mungu kabisa. Lakini shetani anapambana na sisi. Mungu amemuumba akiwa malaika mzuri kabisa. Wote tunafahamu hivyo. Kwa hiyo hawezi kuwa na uwezo wa kupambana na Mungu hata kidogo. Lakini yeye anapambana na sisi, akituzuia baraka zetu kwa Baba, akituzuia pia kwenda mbinguni kutokana na mifumo ambayo tutakwenda kuiangalia. Kwa hiyo unaweza ukawa Mkristo mzuri, umebatizwa vizuri, inawezekana umepata kipaimara, lakini kuna maisha unaishi tofauti kabisa na namna ya agano ulilolisimamisha kwenye madhabahu. Kwa nini ifikie hapo? Yaani kwa nini uishi maisha tofauti na ulichokikiri kwenye madhabahu? Ndio hizo roho zinapambana na wewe kukuzuia kuishi kama Mungu anavyotaka uishi. Na ndio maana kuna neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ni roho, wanayemwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akaja kanisani sawa, ni Mkristo sawa, lakini je, anamwabudu Mungu aliyemjia kwenye madhabahu katika roho na kweli? Au amekuja tu akijua ya kwamba kesho na kesho kutwa nitatwaliwa, kwa hiyo ninahitaji huduma za kichungaji? Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuja kwa ajili ya kupata huduma za kichungaji, kwamba nikifa leo, nikifa kesho itakuwaje? Nani atanihudumia kiroho? Na ukitafakari mimi na wewe, sidhani kama tumeshawahi kukutana na mtu ameoza barabarani. Hakuna. Watu wanastiriwa, hata kama hana ndugu, hata kama amekufa, ameokotwa huko, anazikwa tu. Lakini kwa nini hii hofu ya kwamba nisiposhiriki naweza nikakosa huduma za kiroho? Sawa, utakosa kwa utaratibu, lakini lengo kuu sio hilo. Lengo ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli, atubariki hapa duniani, tubarikiwe, lakini pia tuache baraka. Yaani sio kubarikiwa tu, ubarikiwe wewe, lakini pia uache baraka kwenye kizazi chako. Sasa mwingine anataka kubarikiwa, mwisho wa siku anaiba, anafanikiwa kweli kwa njia ya kuiba, mwisho wa siku itakuwa ile baraka inakuwa mwiba wa kizazi chake anachokiacha. Adui atapeleka hoja kwa Mungu kwamba huyu mtu kweli amefanikiwa, lakini kwa njia hii na hii na hii. Kwa hiyo kuna kila sababu ya watoto wake sasa hii fedha au hizi nyumba hairuhusiwi kuwa baraka kwao. Kwa ghafla tu mzee anakufa, anaondoka, watoto wanaanza kushikiana mapanga, wanachinjana. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa sio baraka, ni laana. Kwa nini? Kwa sababu baba inawezekana aliiba serikalini, inawezekana aliiba kwenye kampuni, inawezekana aliiba kwenye ofisi fulani. Kwa hiyo kwa sababu ameiba, amedhulumu, kwa hiyo ile mali sio mali halali kwake. Kuna mtu inawezekana kabisa amelia, ameumia. Kwa nini? Yeye ndio kasababisha. Mtu mwingine ateseke ili yeye afanikiwe. Sasa hiyo mali ni ya muda tu, baadaye ina maana machozi yatakuja kutoka kwa watoto wako au kwa wajukuu zako au kwa vitukuu vyako. Kwa hiyo hicho kitu unakuta kinarudi. Kwa hiyo natamani siku hizi chache ambazo Mungu ametupa tupate nafasi ya kumwomba Bwana, na ninaamini Mungu atatusaidia. Sasa huu ulimwengu wa roho, adui amejipanga na anapambana sana kuhakikisha kwamba mwanadamu anamkosea Mungu kwa gharama yoyote ile. Na ndio maana ukija sasa upande huu wa adui, hii mifumo yao tutakwenda kuiangalia kuanzia kesho. Kwa mfano hizi sadaka, wao kwao ukiwaambia au wakiambiana au wakikubaliana kwamba Bwana unataka nguvu, sawa, inatakiwa uende makaburini ukalale siku 7 ndio upate hii nguvu. Yuko tayari kwenda kulala siku 7 makaburini bila ya kupunguza siku moja, bila ya kutoa uzuru hata dakika moja. Sasa sisi wana wa nuruni, wakati mwingine tunaweza kwenye taratibu za kawaida kabisa tunaweza tukashindwa kuzitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye mfumo au kwenye utaratibu wa neno la Mungu kuna sadaka ambazo zimewekwa, na hizo sadaka zina nafasi kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mfano fungu la 10. Tutoe mfano huo tu, fungu la 10. Fungu la 10 lina utaratibu wake na kanuni zake na sheria zake. Usipotoa fungu la 10, madirisha ya mbinguni yanafungwa. Si kweli jamani? Kwa hiyo ina maana usipoitoa tu fungu la 10, chap, ukipiga maombi masaa mawili, matokeo yanaweza yasitokee. Kwa nini? Kwa sababu madirisha yamefungwa.
Kwa hiyo kitakachokusaidia, unaweza ukaomba dakika 10, lakini uwe umefungua madirisha kwa sadaka yako ya fungu la 10. Mungu anasikia na anakujibu kwa urahisi. Kwa hiyo unaweza ukatumia muda wa masaa 2 usijibiwe. Kwa nini? Kanuni, vigezo na masharti hukuzingatia. Sadaka ya fungu la 10 hilo hilo anasema kwamba anamkemea yule alaye. Anamkemea yule alaye. Kwa hiyo alaye ina maana anaweza akaleta magonjwa, anaweza akaleta changamoto kwenye mifugo, anaweza akaleta changamoto kwenye mashamba. Kwa hiyo unapotoa fungu la 10 ina maana Mungu anakemea yule alaye. Sasa unapozuia ina maana tayari unaweza ukakuta umezuia shilingi 20,000 kwenye 200,000 yako. Alafu kwenye mwezi huo unatumia gharama kubwa ya hospitali. Unapeleka watoto wanaumwa, inawezekana wewe mwenyewe unaumwa, unaenda ghafla tu utashangaa 500,000 imeisha kwa ajili ya matibabu. Wewe umezuia 20,000 ikakugharimu, umepoteza 500,000 kiafya. Au unaweza ukakuta kwenye biashara yako majambazi wakaingia wakavunja, wakachukua vitu vya milioni 1. Aliyesababisha unaweza ukawanyoshea mikono wale walioiba, lakini aliyesababisha mkubwa ni wewe. Kwa nini umezuia sadaka ambayo Mungu angemkemea alai? Kwa hiyo kuna kanuni za namna hiyo. Ndio maana unakuta wakati mwingine wanaweza wachawi wakaja ndani, umeweka nyumba yako nzuri, umejenga vizuri kabisa. Yaani natamani nikutafakarishe uangalie kwa makini sana. Nyumba umejenga vizuri, na ashukuriwe Mungu huku kuna magorofa na fence zipo. Kwa hiyo nitatoa mfano wa uhalisia kabisa kwamba nyumba nzuri inawezekana ni gorofa na umeweka na fence, lakini ndani kwa sababu ya usalama inawezekana umeweka na mbwa wawili. Na hao mbwa wanakula nyama ya kutosha na wana nguvu kweli kweli. Lakini hiyo umeona haitoshi, unatafuta na mlinzi. Inawezekana na rungu au na bunduki kabisa, inaweza akawepo hapo ndani. Kwa hiyo kuna, na pia haitoshi, unaweka na waya wa umeme juu, unazungusha kwamba mtu akitaka kuruka juu anakutana na umeme, akifanikiwa kuruka anakutana na mbwa ndani, lakini kuna mlinzi. Mlinzi akilala mbwa anamshughulikia. Kwa hiyo kwenye eneo la ulinzi wa kimwili umejipanga vizuri. Lakini sasa shida ni kwamba kwenye eneo la kiroho usipojipanga vizuri, wataingia ndani, japo milango umefunga na walinzi wapo na fensi ya umeme umeweka, lakini ndani pia umeingia chumbani ndani na umeweka na neti, lakini wanaweza wakaingia ndani wakakunyoa nywele, lakini pia wanaweza wakakuchanja alafu wakaondoka. Ukiamka asubuhi utashangaa nywele hazipo. Ukiamka asubuhi unashangaa wamekuchanja, wameingia saa ngapi? Inawezekana usijue. Ni ulimwengu wa roho. Pungiane mikono, mwambie jirani yako ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa huu ulimwengu wa roho tunaushindaje? Lazima ukae rohoni. Lazima uwe na upako, uwe na nguvu ya rohoni, ili wanapokuja kiroho, jicho la rohoni linafunguka, unawaona mapema, unaanza kukemea, wanaondoka. Na mwisho wa siku wanasema, huyu jamaa ni mchawi. Kumbe sio mchawi, wao wamezoea uchawi, sisi tunaye Mungu aliye hai. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipokuwa rohoni, kuna vitu utateseka. Kuna mambo ambayo ni haki yako kabisa na Mungu anataka ufanikiwe, ufike kwenye hatua fulani, lakini unaweza usifike. Kuna magonjwa unaweza ukawa unaumwa, lakini Mungu akikuangalia na kuhurumia, anasema mwanangu angejua wala hata ugonjwa asingeumwa. Kwa nini? Kwa sababu ulilala na adui amekuja amepanda magugu. Nikupe mfano huu ili tumalize. Kwenye eneo la mambo ya kiroho, mtu mwingine unaweza ukawa ni profesa, mwingine unaweza ukawa engineer au doctor, safi kabisa, una status nzuri, lakini sasa kwenye eneo hilo la elimu ya kawaida. Lakini tukija upande wa kiroho, lazima pia ujipange ufikie level nzuri ya kiroho. Kwa hiyo sehemu zote mbili ukifanikiwa, mshukuru Mungu. Sasa mwingine anaweza akawa profesa, lakini ukija kwenye mambo ya kiroho ni hatari. Ukimwambia kwenye maombi, hataki maombi kabisa. Mwingine hataki hata maombi, anazuia. Sasa hiyo nguvu ya rohoni utaipata wapi mpendwa, kama hutaki kuomba?
Kulala unalala na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu. Wewe unafikiri watoto watashindwa kushambuliwa? Watoto watashambuliwa kwa sababu kumbuka kwamba katika ulimwengu wa roho iko vita. Adui anapambana. Kweli una watoto wazuri, umewasomesha vizuri nje ya nchi, lakini leo hii hawatakusaidia chochote. Wameshavamiwa wote. Huyu mlevi analewa upande huu, huyu huku naye anafanya vitu vya ajabu ajabu. Mwisho wa siku umekula hasara jumla. Kwa hiyo ukiwa Mungu amekupa neema kwenye elimu uko vizuri, jitahidi pia kiroho uwe vizuri. Ukiwa sehemu zote mbili uko vizuri, mambo yanakuwa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usikatae kuomba. Kwa nini? Kwa sababu unapoomba Mungu anaendelea kupaka mafuta na kukutia nguvu, na neema ya Mungu inakuwa juu yako na kila kitu kinakuwa sawa. Hizi dakika chache zilizobaki naomba usimame ili tuombe, alafu nitaacha dakika chache kwa ajili ya baraka. Naomba usimame hapo ulipo, muda wetu umesonga. Sema, Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Roho Mtakatifu, nisaidie kwenye hii wiki nipate nafasi ya kushiriki, lakini pia nishughulikie katika ulimwengu wa roho, ili kila kitu cha kwangu kilichozuiliwa kipate kuachiliwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, unisaidie, unisaidie, maana ninajua ya kwamba kuna mambo yangu lazima yakaachiliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia neema na baraka na ulinzi kwa ajili ya siku ya leo. Damu ya Yesu ikanene mema. Ninategua kila silaha, kila mitego iliyotegwa kwenye ulimwengu wa roho, iwe barabarani, iwe ofisini, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu shuleni, chochote kilichotegeshwa kwenye ulimwengu wa roho ninategua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tamko lolote lililotamkwa usiku wa manane, alfajiri, ajali yoyote, mauti yoyote, magonjwa yoyote, leo hii ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninategua, ninategua, ninategua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka amani, natamka furaha kwa jina la Yesu. Nakamata kila wakuu wa anga, wakuu wa giza, falme za giza, majeshi ya mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, na haribu kazi zenu zote. Achia vitu vyangu, achia kibali changu, achia uchumi wangu, achia watoto wangu, achia hiyo ndoa, achia hiyo familia, achia kanisa la Mungu, achia kwa jina la Yesu, achia kwenye biashara, achia kwa jina la Yesu, achia ofisini kwangu kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. E Mungu uliye hai, ninaomba uwepo wako uende pamoja nami katika jina la Yesu. Amen. Karibu mwinjilisti, nikuombe kesho jitahidi ufike na tutapata muda mzuri. Hapa nilikuwa naweka msingi, tutapata muda mzuri wa kuomba. Amen. Asante.
Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Bwana,
E Bwana nipandishe.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru mno e Bwana. Asante kwa ajili ya baraka hii ambayo umetupa tena siku ya leo, ikiwa ni wiki mpya ambayo umetufungulia malango katika wiki hii. Tunakushukuru e Bwana kwa ulinzi wako ambao umetutegemeza e Bwana katika usiku ambao umepita, na katika neema yako hiyo e Bwana ambao umetuingiza siku nyingine ya leo na wiki mpya. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu e Bwana, upendo wako ni mkuu. Tunakushukuru kwa ajili ya kibali ambacho umetuingiza tena nywani mwako e Mungu wa mbingu na nchi, ili kukuabudu na kuliadhimisha jina lako. Baba, tazama umesema nasi tena katika siku ya leo, umetufundisha juu ya ulimwengu wa roho na matokeo yake. Lakini Mungu wa mbingu na nchi, tunachotamani ni kuona wewe ukidhihirika na kujidhihirisha kwa maisha yetu ambao Mungu umetupa hapa duniani. Ufalme wako Bwana ukaendelea kudhihirika na kujijulisha ya kwamba wewe ni Mungu wetu katikati yetu, na watu watambue ya kwamba Mungu wetu wewe ndio unaishi na tamalaki kwenye maisha yetu na miliki kila kitu tulicho nacho. Na hivyo Bwana, tunaomba msaada wako wa kimbingu ukaendelee kwa juu yetu. Tubariki sasa e Bwana tunapoendelea kuwa na majukumu mengine katika wiki hii. Tunasemesha malango ya wiki hii e Bwana, ukaendelea kututunza na kutubariki. Bariki hatua zetu, bariki kazi za mikono yetu, bariki tuingiapo na tutokapo, Mfalme. Pekee Mungu wa mbingu na nchi, endelea kumtunza mtumishi wako, kaendelea kuachilia baraka juu yake. Neema yako Mungu kaendelea kwa juu yake, ukimlinda na kumtunza. Na kila mmoja wetu ambaye amepata kibali machoni pako kuingia katika malango ya nyumba yako, endelea kumbariki na kumtunza katika wiki hii yote nzima. Na uso wako Bwana ukaendelea kuwa pamoja naye, ukaachilia kibali juu yake. Na zaidi yote Mungu wa mbingu na nchi, upokee sadaka hizi ambazo watoto wako tumekutolea ili zikaendelea kujenga ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Atupokee baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Na uso wa Mungu ukaendelee kuwa pamoja nawe na akakupe kibali na amani na ustawi katika wiki hii, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na tushirikiane sala ya neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Na tuenende kwa amani ya Bwana.